Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Wateule, Bwana Yesu asifiwe. Mnaompenda Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Naomba tusalimiane hewani namna hii, tusalimiane hewani. Amen, amen, amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tulivyoendelea jana na kichwa chetu kinachosema imani hai isiyoyumbishwa ni mbegu njema kwa vizazi vingine au kwa vizazi vijavyo. Jina la Bwana libarikiwe. Watakatifu, jina la Bwana libarikiwe. Wateule, jina la Bwana libarikiwe. Nisalimie namna hii kama tuko pamoja, nisalimie namna hii, nisalimie namna hii. Kumbuka jana tulipita kidogo tukaangalia kwenye utangulizi kwamba imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ameni. Ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Na mkazo wangu mkubwa ni kuwa uhakika. Ameni, ameni, ameni. Kuamini ni hatua moja, lakini kuwa na uhakika na unachokiamini ni hatua moja ngumu sana. Ngumu sana. Naweza nikasema katika tathmini yangu ya utumishi ambao Mungu ameniita shambani mwake, kama nilivyokuambia jana kwamba kwa neema ya Mungu namshukuru Mungu tangu alipogusa maisha yangu mwaka 1982 kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu nikiwa binti mdogo. Ninamshukuru Mungu, sijawahi kujuta katika wokovu huu na sijawahi kuchoka. Lakini nimejifunza kitu kimoja kwamba kuamini ni hatua ya kwanza. Kuwa na uhakika na unachokiamini ni hatua moja ngumu sana. Amen, amen, amen. Kama ambavyo kuitwa Mkristo au kuwa Mkristo ni kitu rahisi sana, lakini kuishi Kikristo ni gharama sana. Na kama kuna mahali ambapo watu wanaferi ni kuishi Kikristo. Kuwa Mkristo sio tatizo, lakini kuishi ni gharama sana. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Nisalimie namna hii, salimie namna hii. Bila shaka nafikiri hata huko duniani unasikia kuna watu wanasema, jamaa kaenda shule lakini kama vile hakuelimika. Yaani amepita shuleni lakini elimu haijambadilisha. Sio kama mmewahi kusikia lugha kama hiyo. Elimu haijafanya nini? Haijambadilisha. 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 Watu walitazamia kwamba kwa kusoma kwake kutakuwa na kitu cha ziada tofauti na watu ambao hawajasoma. Lakini saa nyingine wanaona kama vile hajaenda shule. Ni sawa na mtu ambaye ameamini akakosa uhakika. Biblia inaongea vitu vya ajabu sana sana. Yesu anasema afadhali ungekuwa moto tu au uwe baridi tu, lakini ni vuguvugu. Alafu anatamka neno baya, anasema nitakutapika toke kwenye kinywa changu, maana hu moto hu baridi. Ameni, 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 ameni. Tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Lakini ni matamanio ya moyo wangu sawa sawa na ujumbe ambao mtumishi wa Mungu jana alitukumbusha kwamba kaa kwenye uwepo wa Bwana ili upate mafanikio, lakini uinue na mioyo ya wengine. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Watakatifu, jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako kunjurua sura usizeeke kabla ya majira yako. Mwambie usijizeeshe, kunjurua sura kidogo. Tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Ameni, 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 ameni. Naomba kufuatana na muda wangu nilionao niende kwa haraka kidogo. Jana nilizungumza hiki kwamba maana ya imani na kuwa na uhakika, tukasoma mistari kadhaa, lakini tuliishia kwenye mstari huu wa Yohana 15, tukaanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Lakini pia naomba tuongezee Yakobo mlango wa 2 mstari wa 20. Msomaji wetu asome mara moja, tunaenda kusogea. Yakobo mlango wa 2 mstari wa 20. Ndani ya imani hai kuna kuzaa wengine wenye imani. Wale waliokopo jana mnakumbuka, kuna kuzaa wengine wenye imani. Yakobo mlango wa 2 mstari wa 20. Kuna mtu wa Mungu mmoja ambaye ameweza kupata kwa urahisi. Ndiyo, karibu mtumishi.
Yakobo sura ya 2 mstari ule wa 20, maandiko yanasema hivi: lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai?
Mstari wa 20, ndiyo.
Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu?
Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale.
Inatosha hapo hapo mtumishi. Tusalimiane hivi. Tusalimiane hivi. Ameni, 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 ameni.
Amen.
Ameni, ameni, ameni. Mtu wa Mungu, naomba unisikilize vizuri. Imani hai lazima izae mabadiliko. Lazima matokeo ya imani yaonekane. Haisaidii sana kwamba mimi ninaamini lakini yasionekane matendo ya imani. Ukisoma nyuma nakwambia Yakobo anasema ukisema naamini pasipo matendo, sasa mashetani yanaamini nayo na kutetemeka. Na sisi kama Kristo tunaelewa. Mapepo yanapotoka analalamika, anatetemeka sana tu. Sasa kuna tofauti gani? Tena si ajabu, mimi kwa tafsiri yangu nasema si ajabu saa nyingine si hatujawahi kuamini tukatetemeka. Lakini anasema mapepo na mashetani yanaamini na kutetemeka. Haleluya! Mahali pengine unasoma katika kitabu cha Marko, unakutana na maneno haya ambapo yule mwenye mapepo Maregioni anafika mbele ya Yesu anasema tuna nini na wewe Yesu mwana wa Mungu, mbona watu hukumu kabla ya muhula wetu? Yanaamini na kutetemeka, na anajua Yesu ni mwana wa Mungu, na anajua iko siku atawahukumu. Hasa umekuja kabla ya muhula wetu wa kutuangamiza, mbona unatuwahi kabla ya wakati wetu? Anasema huna tofauti ukiamini bila matendo. Anasema hata mapepo yanaamini hivyo hivyo. Kwa hakuna unachozidi, hutofautiana na mchawi, hutofautiana na mtu mwingine yeyote asiyeamini. Anasema kitakacho kutofautisha, kitakacho nitofautisha na mtu asiyeamini ni matendo ya imani. Ameni, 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 ameni. Ni matokeo ya imani, na imani hai haipimwi kwa kusema. Haleluya! Haipimwi kwa kuhubiri, inapima kwa maisha yangu. Nikisoma habari za Ibrahimu huwa nafika mahali nashangaa sana. Mpaka nirudia mara mbili nikasema Mungu kama sijaelewa vile, nirudia tena. Alafu nikajiuliza maswali. Ina maana kote huku imani Abrahamu alikotoka na Mungu huku Mungu hakuona imani yake. Mpaka anapomtoa Isaka anasema usimuue Isaka. Anasema sasa najua unaniamini. Kama hukunizuilia mwanao pekee, najua umeniamini. Mpaka kwenye ile sadaka ya Isaka. Na ndio maana kitu cha sadaka usikidharau sana. Sadaka pia ni kipimo cha imani. Amen, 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 amen. Sadaka ni kipimo cha nini? Cha imani yako. Kuna watu wanapenda sana Ukristo na wanaabudu vizuri, lakini wako vibaya sana kwenye kumtolea Mungu. Wako vibaya sana. Alafu hata hawajali, hawaoni hata kuna maana. Wengine mpaka wanalalamika na kulalamika kwamba sadaka zimekuwa nyingi huko huko ninakoongoza mimi tunajenga. Kuna watu wanakimbiaga wakati wa kujenga, anarudi mmemaliza. Naambia msinitoroke. Mkitaka kuondoka mnaniambia niwaandikie cheti ya safari. Naandika kabisa huyu anaitwa sijui Tulinagwe sijui nani, anayempokea naambia mchungaji mpokee kwa amani, lakini mvivu kwenye ujenzi. Kwa lazima niweke pale chini kwamba mvivu wa kujenga. Ili ajue, maana unaweza kuwa kondoo kumbe wengine mbuzi. Hakuna mambo ya kusumbuana, wengine ni kondoo wengine ni mbuzi. Jamani sisi tuseme ukweli. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Sasa yeye anakimbia kujenga. Anataka nani amjengee alafu yeye asalie? Ni sawa na ile watu wanatamani kweli, mnisamee, sina shida na mahubiri ya mtu. Lakini kuna watu ambao wanatamani wao ununue gari apewe funguo. Hakuna kitu kigumu kama hicho. Watu wanalala macho alafu wapokee funguo ya nyumba. Hizo imani mkizipokea vijana, mtazaliwa maskini, mnakufa maskini. Sio shida kuzaliwa maskini, tatizo ni kufa maskini. Kuzaliwa maskini sio kosa lako, ni kosa waliokuleta kwenye mazingira ya umaskini. Lakini kufa wewe maskini, alafu na dunia yenyewe ya leo hii unakufa maskini, wakati Yesu ameachilia neema nje nje. Una afya nzuri, unasubiri ruzuku, wewe mlemavu wa viungo mpaka unasubiri tu pokea funguo ya gari, amen. Litakuja gari, unalala usingizi mpaka saa 7 saa 8 mchana, unaamka kuswaki saa 4, sakatu sakatu sakatu, alafu unasema napokea gari, unaamka saa 4:30 unapokea gari, hakuna shughuli, napokea napokea. Hakuna magari ya namna hiyo. Mungu ana akili kubwa kuliko ya kwako. Ndio maana aliyetuumba yuko mbinguni, si tuko duniani hapa, na hatutamzidi akili. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu saizi nakionya sana, watu wasikutende kiakili, wasikutende kiakili, wasikurubuni, wasifanye kwamba utembelee kwenye imani sio kwa imani. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Mungu ana mahesabu makali. Ndio maana alijua hatutafanya kazi, ametutengenezea njaa.
Asingetupa njaa, wavivu wangeongezeka sana duniani. Ametupa njaa. Hata mvivu anajaribu kusema nipe tu hata nguo nifue nikanunua andazi. Ametunyoosha. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie namna hii, salimie namna hii, salimie namna hii. Ameni, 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 ameni. Ukitaka kujua kwamba hatukuumbiwa umaskini na hatutakiwi tuishi kimaskini, kajaribishe kwenye nchi zile za baridi, sio kama hapa da. Hapa da unaweza kulala vizuri. Lakini hata hapa da tunahitaji neti, tunahitaji madawa, si ndio ya mbu na nini. Ulaze mwili wako kwenye marumaru mwanangu, kama kule kwetu Mbeya kwenye friji, kule kwenye majokofu kule. Laza kwenye baridi, uone mwili unavyokugomea. Unakwambia sikutengenezewa umaskini kamwe. Nilikotokea mimi mwili nimetokea kwenye utajiri. Nahitaji mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie hakuna anayetaka maisha mabaya, kila mtu anataka mazuri, hata wewe. Amen, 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 amen. Nisalimie namna hii, salimie namna hii, salimie namna hii. Na kesho nitawaombea, jioni nitakapokuja. Nawaombea ufanikiwe kiroho, ufanikiwe kiafya, ufanikiwe kiuchumi mwanangu. Tembea kwenye uso wa dunia. Unajua kuna watu duniani hapa mchungaji anaimba pambi unafikiri anaipenda, kumbe maisha yamemkongota. Anakaza na tu nina haraka ya kwenda mbinguni, na asema una haraka kwenda mbinguni, hapa duniani unamwachia nani? Kinachokufanya ukimbie nini? Unakufahamu na kuharakisha kwenda. Kama sio maisha yamekugomea. Mwingine hata na katoto kadogo alafu anaimba nina haraka na kwenda mbinguni. Umepatana na nani uzae wewe alafu yeye ale? Kama akimbii kusomesha. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Hasa wengine mmechukua mikopo hapa alafu na haraka kwenda mbinguni, nani atalipa mkopo wako? Una haraka kwenda mbinguni, mwachia nani huo mkopo alipe? Ukope wewe alafu tuanze kukuchangia si kulipa. Haraka kwenda mbinguni, nakimbilia nini mbinguni? Mwanangu kazi hapa koma. Wazazi wamekulea wanakusomesha, na wewe ulee usomeshe. Haraka haraka za kwenda mbinguni. Tufanye kibarua kwanza. Leo nahubiri hapa, natengeneza mabinti wengine wa kuhubiri, ili mimi nikikongoroka wanapokea kijiti. Ndio, ndio. Haleluya. Na hiyo ni kampeni ya moyo wangu, lazima niseme. Natakiwa kina Kyomo wengine wainuke. Na ninajua nyinyi mtahubiri masafa marefu kuliko Kyomo. Ndio, ndio. Inawezekana mimi sijasafiri sana huko kwenye mapipa, nimekwea kidogo kwenda Amsterdam. Sijakwea sana, pengine DCDC maridawati kilikuwa kidogo. Ninyi kipo kingi. Kwa hiyo inatakiwa uende ukaanzie kule injili ikotokea. Sasa una haraka kwenda mbinguni, umehubiria wangapi? Mwangalie jirani yako mwambie, hivi unaharakisha umehubiria wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Imani bila matendo imekufa. Imani isiyozaa imekufa. Imani yako lazima izae. Nina kampeni fulani endesha mahali fulani, nikasema hakikisha haukatiki mwaka hujamleta mtu kwa Yesu. Yaani usimalize mwaka. Mahali pengine waliniangalia sana, alafu nikaongea na wakafikiri kama natania, kumbe niko serious. Sasa umefika mwezi wa 12, unatuomba tukuombee uvuke mwaka uliopita, umeutumiaje? Hamjanisikia. Mtu anafika mwezi wa 12 anasema tuombe Mungu atusaidie tuvuke. Mwaka uliopita umeutumiaje? Ili tukuombee uongeze mwaka mwingine. Kwa mfano kuna mtu mwingine amepeleka jehanamu watu 30 kwa mwaka, alafu tumuombee aendelee kuishi, aendelee kuwapeleka watu jehanamu. Hapa hamwezi kusema ameni, pamekaa vibaya. Biblia inasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amezini naye moyoni. Alafu mwanamke anajitengenezea mazingira ambayo wanaume wengi wanaanguka kwenye uzinzi naye kwa kumuona. Hivi unafikiri huyu mtu amepeleka wangapi jehanamu, alafu na sisi tumuombee aendelee kuishi ili apeleke wengine jehanamu? Hatumuombei afe, lakini wewe piga mahesabu, ungekuwa hata wewe unamwombeaje aishi kama huyu? Hatumuombei afe, lakini unaanzaje kumwombea aishi? Amen, amen, amen. Haya, pointi nyingine. Ndani ya imani hai kuna msimamo wa imani. Hakuna mahangaiko wala kutangatanga. Ndani ya imani hai kuna msimamo wa imani. Hakuna mahangaiko wala kutangatanga. Waefeso mlango wa 6 mstari wa 10. Naomba tusome mara moja. Waefeso mlango wa 6 mstari wa 10. Efeso 6 mstari wa 10.
Alafu nisaidie kitabu cha Joshua pia mlango wa 24 mstari wa 14. Twende watumishi. Ndio, asante.
Efeso 6 mstari wa 10 maandiko yanasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Endelea.
Vaeni silaha zote za Mungu
Hebu sema vaeni silaha zote za Mungu.
mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa diria haki kifuani, na kufungiwa miguu tayari tuupatao kwa injili ya amani.
Inatosha, inatosha hapo hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Wateule, jina la Bwana libarikiwe. Nisalimie namna hii, salimie namna hii, salimie namna hii. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari. Haleluya! Mzidi kuwa hodari. Yaani nasikia kiu kwenye moyo wangu kuliko maelezo unayokupatia. Kuwa hodari sio katika matusi, sio katika kiburi, sio katika dharau, sio katika uzinifu, sio katika ujeuri ujeuri na ujanja ujanja. No, mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa nini nasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama? Haleluya! Mashindano yetu sisi si kufunga viremba, mashindano yetu sisi kubadilisha mavazi, mashindano yetu sisi kubadilisha wanaume, mashindano yetu sisi sio kwamba mimi nimepata mwenye kii tatu. Mabinti zangu nasemaga nimepata mwenye kii tatu, mwenye kii tatu. Sio mashindano hayo. Haleluya! Wakati mwingine mimi naangalia nasema hivi, hata kama nimepata mwenye kii tatu, haya, kwani hata wanaoishi wachache wenye kii tatu mbona wapo? Wanafungua za ofisi, wanafungua za nyumba, wanafungua za gari, wako wengi tu, kwani kuna ya ajabu? Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Kwenye kongamano moja la vijana, kongamano moja niliwaambia vijana tutengeneze t-shirt ambayo mgongoni inasema fikiri tofauti na wengine. Fikiri tofauti na wengine. Fanya kitu ambacho jamii inajua kuna mtu anapita. Kwa sababu kwenye dunia hii unajua kuna watu wanaishi, kuna watu wanaisha. Hii dunia hii kuna watu wanaishi, kuna watu wanaisha. Wengine wapo tu wanateketea. Leo ameteketea na pressure, hela zimemsumbua. Kesho ameteketea kwenye ndoa, ameingiliwa. Kesho kutwa ameteketea na anateketea tu, anateketea tu. Lakini kuna watu wanaishi. Lazima uhakikishe Ibilisi hakudhulumu hata moja. Haleluya! Hata moja, hata moja. Jina la Bwana libarikiwe. Watakatifu, jina la Bwana libarikiwe. Siku moja nilikuwa nafundisha mahali fulani ndoa. Nikasema wakati mwingine hata mume wako akiondoka huwa unaimbilizia nyuma, unaimbilizia. Huko duniani si wanaimbilizia madawa, nao unaimbilizia. Unaambia mashushushu kaa pembeni. Mwenye hati miliki ni mimi. Anakuambia mbona unaniangalia sana? Hani unasema hata kisogo chako tu kinanilipa nikikuangalia. Kumbe huko unashindilia neno la Bwana. Mashushushu kaa pembeni, mwenye hati miliki mimi. Ameni, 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 ameni. Ameni, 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 ameni. Nisalimie namna hii kama unanielewa. Nisalimie namna hii, salimie namna hii. Uwe hodari katika Bwana. Uwe hodari katika masuala ya kiroho. Kitabu cha Yuda anasema msishindanie mashamba, msishindanie vigasa, shindanieni imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Haleluya! Tuliokabidhiwa watakatifu mara hii, hatukabidhiwi mara mbili. Ndio maana mimi nasema ni uzezeta. Wakaanza kushindania. Umeenda saluni gani mwa? Anaangalia saluni aliyokwenda mwenzake. Sasa mimi wiki ijayo nitatokelezea, lazima nimpiko, lazima nimpiko. Huo ni ushamba tu. Shindania imani. Shindania imani. Kiasi gani kama mama, kiasi gani kama baba, kiasi gani kama binti, Ibilisi anakuogopa. Ibilisi anapita mbali na wewe. Hey! Haleluya! Ndio maana jana mimi nilikuwa naambia, sio kwamba nilikuwa nasema utani. Nipita kwenye usichana na tamani wakati mwingine kukirudisha kile kipindi. Nikiwa chuo kama mwingine mlivyo chuo hivi. Nikiwa chuo, kijana mmoja alikuwa ametoka kumwombea, nilikuwa nimetoka kumwombea mgonjwa, anampeleka namsindikiza mahali ili aende, mabinti kama wawili hivi walikuwa na shida mapepo, kwa wamefunguliwa na wasindikiza. Jioni jioni bila saa 1:30 hivi. Narudi kutoka kuwasindikiza, nakutana na kijana mmoja. Kuniona tu akasema nakuhusudu, nakuhusudu. Kuhusudu nini? Kupenda, kupenda.
Nikamwangalia. Sasa hivi ananielewa au? Kaambia ndio kupenda. Kupenda. Nilikuona kule kwa Ali, sio na nini. Maelezo mengi. Kama ambavyo mnajua wanavyokuwa na ngunjira watu wanapenda kuiba tu. Sasa ukinikataa tu mimi nakunywa sumu, kanywe. Kama sumu soda, wewe kajaribishe. Kanywe. Yaani kabisa, kanywe. Kwa anabembeleza. Baadaye akajisogeza, akaja ananishika mkono. Kaambia Bwana Yesu hapa hapa. Fungua ule umeme ambao hautoki Kidatu wala nani. Fungulia. Natembea hivi. Alafu nikamweka mkono kwa pani. Usinione tu na ufupi. Usinione na ufupi kwenye anga zangu. Daudi anasema unaupanga mwili kwa vita. Sio mchezo kukamata namna hii. Hakutoka ule mkono, haukutoka. Alivuta ule mkono, haukutoka. Alafu naenda na ndio nampeleka chuoni. Nikaikamata timu ya maombi niwaambie anza kukemea pepo la uzinzi huko. Mimi naenda chuo. Nipate timu ya maombi na nilikuwa kiongozi wa maombi pale. Nikamwambia nasogea, kumbe mwalimu wangu ananiona. Sasa hey, anamwambia mke wake, hey, Kiomo. Hamjui Kiomo. Baadaye akaanza kuongea uongo. Nina mgonjwa hapo hospitali, naomba niruhusu. Nikasema sijafika ninakokwenda. Si umejitoa mwenyewe kunisindikiza. Nikamwambia tena sijakuomba, umejisogeza mwenyewe. Nimefika ninakoenda, mpaka unifikishe. Kwa mimi navuta huku nasema Bwana Yesu, achilia moto wako, achilia. Maliza uovu wote. Nakwambia sio utani. Alifika mahali akapiga magoti, akasema sasa niombee, niombee. Sijui nani alimwambia mimi naombeaga. Niombee, niombee. Piga magoti nikamuongoza sala ya toba. Nimemaliza, kwa nalienda hata hospitali. Kafiatuka kama risasi anarudi alikotoka. Tiki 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 anakimbia. Zilipita wiki mbili natoka kuhubiri narudi. Nashangaa watu wanakimbilia kwenye migomba. Paka paka. Nini kumbe aliwaambia akasema, mkimwona mtu anaitwa Kiomo, msije mkasogea. Injini ilizima mwanangu miezi mitatu. Mmenielewa nikisema injini ilizima? Si mnanielewa? Kwa ilizima miezi mitatu. Biblia inasema mwana wa Adamu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za shetani. Tuna agenda moja, lazima tupunguze watu kwenda jehanamu, wajae kwenye ufalme wa Baba. Hey! Tuna agenda moja kwenye ujana wako, kwenye umama wako, kwenye ubaba wako. Hakikisha mbingu ina faida na wewe. Mbingu ina faida na wewe. Ikikuangalia namna hii mbingu, hata kama magonjwa alitaka kukuambata, inasema kwa huyu, oh, ni hazina. Mbingu inafaidika. Mauti pita pembeni, huyu hafi leo, hafi kesho, ana kazi kwa ajili ya ufalme wa Baba. Hey! Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Watakatifu, jina la Bwana libarikiwe. Muwe hodari katika Bwana, sio hodari wa umbea, sio hodari wa kusuta umbea. Mimi wakati mwingine nasema hata vile vikao vya umenikosea hiki, umenifanyia hivi, mimi sikai. Sikai kwenye vikao hivi. Sio revo yangu. Sigombani na mwanadamu wa miguu miwili. Biblia inasema vita vyetu si juu ya damu na nini? Yaani watu wanashikiana kanga, wanashikiana vitenge. Ameshika nguo juu, atanielewa, atanikoma, atanitambua. Wewe utakomesha wangapi? Na wengine bado hawajazaliwa. Unafikiri waovu ni huo unamuona mmoja. Wengine wako tumboni mwa mama zao waovu, hawajazaliwa bado. Usihangaike na mwanadamu, hangaika vita vyako kwenye mamlaka, wakuu wa giza. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Roho za upotevu, roho za madanganyo, roho za uharibifu ambazo kabla hazijakufikia, oh mwanangu, tunarusha risasi kule kule. Ninatamani kesho ufike nikwambie nguvu ya imani ikikomaa, ikifika kwenye level yake imani, pakuna enjoy. Unaweza ukamaliza adui yako hajafika hapa, yuko mbali kule, unarusha silaha za masafa marefu, anateketea, hajakaribia hata hema yako, hajakaribia mashamba yako, hajakaribia kwenye pepa yako, unamshambulia, yuko mbali. Ndio inawezekana, kiwango cha imani tu, imani hai. Jina la Bwana libarikiwe. Inakupa msimamo. Joshua 24 mstari wa 14. Joshua 24 mstari wa 14. Na dakika kidogo tu naomba tukimbie. Tukimbie, tukimbie. Joshua 24:14, 24:14.
Yoshua 24:14 maandiko anasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi mkiona kama ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni vileo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kutumikia miungu mingine. Kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa. Naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika njia ile yote tuliyoendea, na kati ya watu wa mataifa yote tuliopita katikati yao. Bwana ndiye aliyewafukuza watu wa mataifa yote watoke mbele yetu, naam, Waamori waliokaa katika nchi hii. Basi kwa sababu hiyo sisi nasi tutamtumikia Bwana, maana yeye ndiye Mungu wetu.
Nisalimie namna hii kanisa, nisalimie namna hii. Nisalimie mtu mmoja aliyesikia vizuri. Nisalimie namna hii, nisalimie namna hii. Yaani mpaka unasikia raha. Haleluya! Imani ya mtu mmoja inaweza kubadilisha taifa zima. Imani haihitaji kundi kubwa. Imani sio swala grupu. Imani sio swala kusema nimefika pale, unajua hawakwepo watu walioamini ndio maana nikarudi nyuma. Ni ushamba tu. Si ya kosea Kiswahili, ni ushamba tu. Kwa lugha nyingine naweza kusema ni uchanga wa imani yako. Imani haibadilishwi, imani haiumbishwi. Haleluya! Imani hai haitegemei wingi wa watu. Imani hai haitegemei kampani ya watu. Wanaweza wote wakasema Mungu hayuko. Nakwambia mimi natangazaga na ninatangaza hata hapa. Hata Tanzania nzima wangesema Mungu katika Yesu Kristo hayupo. Peke yangu nimekwambia tena sitani, nasema peke yangu nitamhubiri Yesu, ninamnena Yesu, nina uhakika naye, nimemhakiki, sina maswali juu yake, sitegemei mwingine anasemaje. Haleluya! Nimemuona mwenyewe akinipigania, akinitetea. Nina uhakika juu ya kuwepo kwake, sina maswali, sitegemei mwingine anapambanuaje. Mimi mwenyewe nimeridhika Yesu anaweza. Amenitunzia heshima mwanaume huyu, ameniheshimisha katika jamii ya Tanzania. Haleluya! Saa ingine nikikutana nao niliosoma nao, wengine wamechoka choka mbaya. Vijana wa mjini wanasema wamepinda, hawaeleweki. Mpaka mmoja nikamuuliza, wewe Joy, wewe ndio Joy tulisoma wote? Sasa, hey, mchungaji, hey. Amekwisha, utafikiri mimi mdogo wake wa sita. Kachoka. Amechoka kweli, amechoka. Namuuliza nini sasa? Unafikiri kuna amani kwenye huko? Kuna amani kwenye. Yeye mwenyewe anajisemea kwenye huko kuna amani. Kwenye uovu. Biblia katika nabii Isaya anasema hakuna amani kwa waovu. Hakuna amani. Hata mtu asipokunyoshea kidole, dhambi yenyewe inakusuta. Nakwambia, anasema sikosei, inakusuta. Inakusuta yenyewe. Watu wanaweza kusema, hey, mwaya umenawiri, umependeza. Dhambi inasema, wala sio roshe nikatoa mimba. Dhambi inasema kwamba unafikiri mafuta sasa, mafuta gani shoga, nakubali sana. Dhambi inasema, kuna mafuta hapa, katoa mimba. Yaani mtu hajakwambia umetoa mimba, ila dhambi yenyewe inasema. Dhambi inaongeaga, inaongea. Jana niwaambia binti moja niliyemwombea, nikaambiwa uliza maisha yake ya nyuma alishije. Unajua alilia machozi sana. Akasema mchungaji usinikumbushe. Alivyoeleza habari za kutoa mimba. Afu anasema kila kirudi kule alikotoa mimba ya kwanza anakutana na wenzake waliopata mimba pamoja naye wamezaa. Na kwa sababu tumbo lake lilifunga, akiwaangalia wale watoto, dhambi anasema na wewe kwako angekuwa kama huyu. Na wewe kwako angekuwa kama huyu. Na wewe kwako angekuwa kama huyu. Anasema mchungaji, wakati mwingine unanistua. Sasa wewe mbona kama umezubaa fulani? Anawaza ametumbukiza watoto wangapi chooni. Alafu ameingia kwenye ndoa hana hata mtoto mmoja. Amejaribu kuendea madaktari na pesa nazo. Wameoana wote wako vizuri kifedha, lakini hakuna Mungu katikati yao. Hakuna amani kwa waovu hata siku moja, sikudanganye mtu. Unaweza kufanya dhambi peke yako, hakuna aliyekuona, lakini dhambi na mdomo inaongea. Itakukosesha amani. Kuna mahali sisi tunahubiri injili, unakuta mtu anaenda mchungaji anasema ulienda kumwambia mambo yangu. Uliona mwambie mgeni ila niseme. Hakuna kazi kama hiyo. Zaidi kibarua kama hicho mimi sikitaki. Sina haja nacho.
Kwa ajili ya nini? Mtu akiamua kwenda jehanamu, hiari yake. Hakuna sababu ya kusema mchungaji, niambie nani anafanya dhambi gani ili iwe nini? Neno linajitosheleza, limepimwa, limehakikishwa, lina uwezo wa kuleta mabadiliko kwenye moyo wa mtu. Hatuhitaji msaada wa akili zetu, neno lenyewe limejitosheleza. Haleluya! Nisalimie namna hii kama unanielewa. Nisalimie namna hii. Joshua anafika mahali anasema no, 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 no. Tusidanganyane. Tusiseme wote tunaenda mbinguni. Tusiseme wote tumebatizwa tuko sahihi. Anasema no, na waona mlivyojichanganya, na waona mnavyoitegemea miungu, na waona ambavyo mnaenda kote kote. Unajua mimi mpaka najiuliza, kuna kuta wengine wako kanisani lakini bado alafu na kinachonichekesha unakuta mwingine amesoma na kusoma. Mganga naye muendea hata darasa la pili la kubahatisha hakufika. Yaani pamoja na uprofesa wake wote na usomi wake wote na udaktari wake wote, anaenda kukaa kwenye kigoda. Alafu mganga wa kienyeji anakorogea dawa kidore, hata hela ya kununulia wembe hana. Makucha anakoroga, anamkalisha kwenye jiwe. Mwingine dereva wangu anasema alimpeleka mtu mmoja, ni dereva taxi, dereva wangu huwa anafanya kazi na dereva taxi. Anasema alimpeleka baba mmoja, yani alitaja nafasi yake mpaka niliona mwili unatetemeka peke yake. Unajua kuna mtu anafanya jambo, ye haoni aibu, namsaidia wewe kumuonea aibu. Hai! Yaani nimsaidia yule baba kuona aibu kwa nafasi aliyonayo. Yeye mwenyewe anaona sawa, mimi nikamsaidia kuona aibu. Sasa yani na nafasi yote hiyo, alafu anakalishwa kwenye kajiwe baba wa watu. Alafu fikiria amekalishwa ndani njia panda. Anaogeshwa yale maji, anaogeshwa. Alafu masharti ya mganga, asikuone mtu, akiona mtu uganga utakuwa umeharibika. Sasa mimi naweza kuzuia tena? Sio zuie mwenyewe na uganga. Hawa waambiagi sijui wanawafunga akili kwamba we mganga basi zuia wasije. Anamwambia ukikutana na mtu tu dawa zimeharibika. Mimi nitawazuiaje nyumbani kwao wasitoke? Kama mimi nimetoka usiku, nitawazuiaje wao wasitoke usiku? Mimi nitajua kichwani mwao wanawaza kutoka au hawazi kutoka. Hey, kuna mama mengine unakuta shetani anakuchezea. Ndio maana mimi kuokoka nasikia raha. Yaani hata mtu anidharau, mimi sidharauliki, ndio uzuri wake. Haleluya! Nisalimie namna hii, nisalimie namna hii, salimie namna hii. Kwa sababu namwamini Yesu alafu najiamini. Haleluya! Kabisa kabisa, jina la Bwana libarikiwe. Wateule, jina la Bwana libarikiwe. Akasema vizuri Joshua, tusidanganyane, tusidanganyane. Chagueni mtakaomtumikia. Chagueni. Hata kama wote mmegoma, Israeli wote mmegoma, msihangaike. Mimi tu na nyumba yangu. Haleluya! Jamani, kuna watu kwenye Biblia mpaka nawafurahia. Ubabe wa imani, msimamo wa imani isiyoyumbishwa. Haiangalii wengine wameyumbia kushoto au kulia. Anasema mimi na nyumba yangu peke yangu. Nyie mmegoma, na wakilisha mimi na familia yangu. Naondoka. Wale watu wakafika mahali wakasema, hii miungu hii tutajipoteza. Mbona kuna mambo Mungu amefanya kwenye maisha yetu? Sikia, matendo ya imani. Mtu anaweza akakudharau, hawezi dharau kitu Mungu amefanya kwenye maisha yako. Hata siku moja. Watakudharau, watajadiliana huko, hata zezeta lile halina akili. Lakini unafika saa, jamani, asingekuwa yule dada kuniombea siku ile angenikuta makubwa. Hawezi futa kitu Mungu anafanya kwenye maisha yako. Watasema vingi, lakini watamtambulisha Yesu uliye naye kwamba sio wa kawaida. Watamtambulisha. Haleluya! Watajua. Mimi wakati mwingine sipatagi shida kwa sababu kuna kitabu fulani nimekiandika kinasema nguvu ya ushuhuda, nguvu ya ushuhuda. Kuna kichwa nimeandika, ufanyeje imani yako ushuhuda wako unapochafuka. Ushuhuda wako unapochafuka, chafuka ufanyeje? Ukiwa na msuli wa imani, huhitaji kujipigania. Ushuhuda wako hata kama watu wanakuchafua, wanakudharau, hata wakusiribe uchafu wa chooni, usihangaike kutafuta namna ya kujiosha mbele zao. Utaumia kwa unafiki. Utajipendekeza, utachoka. Wanadamu hawabebeki. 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 Utajipendekeza, utaumiza kichwa. Kaza buti, weka msimamo, usihangaike na unayosemwa. Songa mbele. Kama uko kwenye biashara, ongeza mtaji kwenye biashara yako. Unasoma, ongeza bidii kwenye masomo yako. Acha waseme, alafu kinyamaza kimya. Huwa tunasema kaa msalabani kwa Yesu. Tulia kwenye uwepo wa Bwana. Punguza kuwa karibu na watu.
Uwe karibu na Mungu zaidi, hata kunyanyua, hata kusafisha. Watakudharau, lakini itafika saa watakusalimia kwa heshima mwanangu. Watasema saruti kwake, huyu ni mwanaume, huyu ni binti mwenye msimamo, huyu ni baba wa kuigwa, sio mtu wa kawaida. Usijitetee, usiseme nimeonewa, lakini unajua no, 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 no. Utafanya maneno ya sambae, nyamaza. Yuko atakayesema badala yako. Yuko atakayesema badala yako. Haleluya. Imani isiyoyumbishwa. Ndani ya imani hai kuna kutokuyumbishwa. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba nikupe tu pointi mbili. Ndani ya imani hai kuna uchaji. Kuna uchaji wa Mungu. Ndani ya imani hai kuna uchaji. Kwa lugha nyingine tunasema imani hai inatengeneza hofu ya kiungu ndani. Yaani unakuwa na nidhamu ya kiroho. Amen, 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 amen. Unakuwa na nidhamu ya nini? Ya kiroho. Ni automatically, yani kadri unavyokuwa na imani hai inakushape. Tuko pamoja kanisa? Inakutengeneza. Inatengeneza nidhamu. Amen, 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 amen. Nisalimie namna hii kama unanielewa. Salimie namna hii. Imani hai haitegemei mchungaji ananiona ninachofanya, mchungaji anaelewa. No, imani hai hata sipokuwepo mchungaji wangu mwenyewe naishi kwa utakatifu. Hata siponiona, sifanyi mema kwa sababu ananiona mchungaji. Nafanya mema kwa sababu aliye ndani yangu amenitengeneza niishi kwa mema. Nitengeneza niishi kwa mema. Sifanyi mema kwa sababu wazazi wangu wapo. Nafanya mema hata wasipokuwepo wazazi wangu. Siwezi kuwa na nidhamu kwa sababu mume wangu yupo. Na kuwa na nidhamu kwa sababu ya usafi ulioko rohoni. Haleluya! Yaani nidhamu ya kiroho haitengenezwi na watu, inatengenezwa na niliye naye ndani. Sio kama unanisikia. Sio kama unanielewa. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Watoto wangu wanajua na kanuni moja wanapokwenda shuleni, wanaambia Yesu nisaidie. Nisaidie. Wanakokwenda vioni huko siko, nisaidie. Nibebe hawa na kukabidhi wewe. Ukiweko nao huko wataishi vizuri. Mimi na mume wangu hatuko huko wanakokwenda. Tunaweza kufikiria watoto wetu wako vizuri, kumbe wanatengeneza uchaji wa maigizo. Wakiwa machoni petu wanaonekana wa maana, wakiwa mbali na sisi wapagani kuliko shetani. Yesu nisaidie. Nayo ninayajua. Nenda chuo cha Tumaini pale Makumira. Nilikuwa na semina kama siku 5. Nilikaa pale pale chuo. Niona vitu vingi sana. Na bahati mbaya watoto wengine niliwafahamu wazazi wao. Wako vizuri. Wengine viongozi wakubwa kwenye ngazi za kanisa. Lakini wakuta vitu wanavyofanya. Nililia. Kwa sababu Mungu ndio hawa. Wamepita kwenye matumbo haya. Hawa. Biblia katika Waefeso anasema mambo anayoyafanya kwa siri ni aibu hata kuyanena. Ni aibu mengine hata kuyanena. Ni aibu hata kuyasema kwamba huyu na huyu anaishi hivi. Ni aibu hata kuyasema. Na niwaambie watumishi wa Mungu, niwaambie, utumishi ni kitu kingine. Utumishi ni kitu kingine. Watu wengine wanafikiri akisimama kihubiri kama mimi ndio utakatifu. Utakatifu ni zaidi ya utumishi. Sijakosea Kiswahili. Utakatifu ni zaidi ya utumishi. Asikudanganye shetani. Mimi naongoza huko ninajua. Wengine anang'ang'ana hata na ngazi mbalimbali kwenye kanisa. Apate cheo fulani. Apate cheo fulani ili aonekane naye anasimama mbele za watu, watu wamhesabie kwa mtakatifu. Haisaidii. Hata utungekuhesabia Tanzania nzima kuwa mtakatifu, mbingu isipoweka tiki ni sifuri jumlisha sifuri. Ni afadhali hata sisi tusikuelewe, lakini mbingu ikakuelewa. Mbingu ikakuelewa. Mungu akajua kuna mtu yuko mlimani pale ananiheshimu mimi. Haleluya! Nisalimie namna hii, salimie namna hii, salimie namna hii. Ameni, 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 ameni kanisa. Ameni, ameni, ameni kanisa. Angalia kitabu cha Mwanzo mlango wa 39 uone jinsi ambavyo imani hai inatengeneza. Mstari wa 9, alafu kitabu cha Hesabu mlango wa 24 mstari wa 13. Ndio. Tusome hiyo mistari michache.
Mwanzo 39 mstari wa 9, maandiko anasema, hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala kunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe.
Ndio. Yeah.
Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu?
Hebu sema, nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu?
Hebu soma ile Hesabu 24:13.
Hesabu 24:13, maandiko yanasema kwamba kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana, kutenda neno jema wala neno baya kwa nia yangu mwenyewe. Bwana atakalolinena ndilo nitakalolinena mimi.
Hofu ya Mungu, hofu ya Mungu inatengenezwa na imani hai. Ameni, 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 ameni kanisa. Ameni, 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 ameni kanisa. Siku moja nilikuwa naongea na watoto wangu wa kiume, yani kwenye semina. Wakati mwingine tunagawa makundi, mabinti peke yao na vijana wa kiume peke yao. Sasa nikawa naongea na watoto wangu wa kiume. Sasa wakati mwingine unakuta vitu vingine vya ajabu sana. Binti anamwambia kijana, anasema eti kwa kuwa msemesha, anasema utakuwa mgonjwa wewe. Utakuwa mgonjwa wewe. Na kijana naye anataka amuonyeshe kwamba yeye ni mzima. Nauliza, hivi huyo binti anakuzidia ufahamu kweli? Yeye ni daktari. Sasa unakuta hata hajasomea udaktari. Unataka kumuonyesha ili iwe nini? Anataka muonyeshe kwamba yeye ni mwanaume ili. Alafu unajuaje mzima? Kama na ujasiri huo, si atakuwa mgonjwa huyu. Manake wengi, manake ni daktari wa kupima vijana kama wanaume au sio wanaume. Basi atakuwa amewapima wengi. Wewe unaweza kawa wa 100. Maana yeye si ni daktari wa kupima vijana kama nani mwanaume nani sio mwanaume. Atakuwa amepima wengi. Mpaka anakuwa na ujasiri namna hiyo, atakuwa amepima wengi. Atakuwa amepima wengi. Mimi anamwambia usidanganyike. Yeye sio mzazi wako. Hajui mmekutana tu ukubwani, anakutishia nini? Ndio maana napenda. Nasema kweli mimi namshukuru Mungu alinitengeneza niko nilivyo. Sijui kama angekuwa nagawa akili ningewagawia wengine. Lakini akili yangu inanipa kujiamini. Na asinidharau mtu wa yoyote. Asinidharau yoyote. Anaanzaje kunidharau kwa mfano? Anaanzia wapi? Yeye ni binadamu, mimi ni binadamu. Kwa kipimo gani yeye anafaa kuliko mimi? Kwa kigezo gani? Alafu anaanzaje kunidharau? Anaanzaje kuniona duni? Anaanzaje kujiona yeye ni bora kuliko mimi? Anaanzia wapi? Kwa kigezo gani? Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Nisalimie namna hii, nisalimie namna hii, salimie namna hii. Ndio maana Paulo akamwambia Timotheo, akasema Timotheo, jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika na Mungu. Tenda kazi asiye na sababu ya kutahayari. Na mtu awaye yote asikudharau, wala si udharau ujana wako. Haleluya! Asikudharau. Sikia, kitu Mungu alichoweka kwangu sio kitu alichoweka kwa mchungaji pale. Kitu alichoweka kwa baba huyu sio alichoweka kwa huyu. Ameni, ameni, ameni. Sina sababu ya kumdharau huyu binti kwa sababu kitu alichoweka ndani yake sicho Mungu alichoweka kwangu. Ameni, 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 ameni. Leo yake sio kesho yake. Jina la Bwana libarikiwe. Watakatifu, jina la Bwana libarikiwe. Wateule, jina la Bwana libarikiwe. Nisalimie namna hii kama unanielewa. Nisalimie namna hii, salimie namna hii. Nimependa msimamo wa yule jamaa. Haleluya! Njoo rafiki yangu, njoo, njoo, njoo. Njoo sogea mbele. Pengine nitaachia upako na wewe kesho utakuwa mhubiri. Jina la Bwana libarikiwe. Watakatifu, jina la Bwana libarikiwe. Wateule, jina la Bwana libarikiwe. Sijajua dunia ya leo inafananaje. Amen, amen, amen. Mimi wakati nakuwa tukiwa binti wadogo, ilikuwa ni ngumu sana kijana wa kiume. Mbona unakuwa mzito? Hutaki kuwa mhubiri? Mbona unaogopa? Sikutolei mfano mbaya, uwe na amani tu. Rafiki yangu huyu nimejipatia rafiki hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Sisi wakati tunakuwa ilikuwa ni mwiko sana hata kumshika kijana wa kiume namna hii. Yaani mchumba unamkimbia. Mbali ya kumkimbia, ukitaka kwenda kuongea naye unamchukua na mwenzako. Lakini sasa hizi unaweza kuona kwamba binti amemshika kijana namna hii. Alafu anatembea barabarani. Alafu Sulemani anauliza, unaweza kuweka moto kifuani usiungue? Mmenisikia? Mmenisikia? Anasema unaweza kuweka moto kifuani usiungue. Lakini sasa unakuta binti ameenda tu hata kwenye geto la kijana, anaenda anasema nimekumisije John, nimekumisije. Nimekumisije. Alafu mida anayoenda ni jioni. Baadaye anasema si tuna Mungu bwana, haina shida. Naweza nikaondoka hata kesho asubuhi.
Alafu akifika hapa anatudanganya, Yesu anaweza yote. We, ameweza yote kweli hapo? Ameweza yote. Tukifika mbinguni tutaona viroja. Ngoja tuende. Nisiseme mengi, ngoja tukafike. Jitahidi tu ufike. Alafu tukifika kanitafute ukaniulize. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Usicheze na dhambi. Nakwambia, sikia vijana wangu wa kiume, sikia. Mungu atamuita Yusuf, atamuita. Unajua dunia hii, akasema bahati si ndio hii. Mke wa bosi wake anamlazimisha afanye naye uzinifu. Yule kijana akasema ni kweli, mume wako hayupo, ni kweli. Wewe ni mke wa bosi wangu, ni kweli. Nimeuzwa kama mtumwa, ni kweli, sina kitu. Ni maskini, ni mhitaji. Babangu hayupo wala kaka zangu. Hakuna Mwisraeli ananiona, niko chumbani na wewe. Lakini sikia wewe mwanamke, sikia. Haleluya. Sijui Kiingereza anasema atie gunya ndiye moruki. Sasa Kiingereza hicho nyinyi mtafute mafaili mkapekua huo msamiati mnaukuta wapi? Hata unya ndiye moruki. Umenianzaje wewe mwanamke? Unanianzia wapi? Ona tokile kwenye kikurukwa. Umenianzaje mwanamke wewe? Umenianzaje? Nianzeje? Nianze tu. Nianze tu. Haleluya! Karanda saka. Nianze tu, nianze. Ndio maana mimi nilikuwa napiga ngumi. Ndio naona ni fujo. Yaani mtu aanze kunichezea tu, aanze tu kuchezea mwili wangu, aanze tu. Aanze tu. Yaani mimi nifanyika kuwa uwanja wa mazoezi eti. Bado mechi yenyewe. Aanze tu. Ambacho kila mtu anajisaidia bila kusafisha. Ase. Haleluya! Nianze tu, nianze tu. Inaanzaje? Inakaeje? Naomba hata mlio nuna usoni niangalie tu. Hata kama maneno yangu yanakuboa, utayakumbuka miaka michache ijayo. Acha leo yakuboe, lakini miaka michache ijayo utayakumbuka. Nisalimie namna hii, nisalimie namna hii. Biblia haijaficha kitu. Hofu ya Mungu ndio iliyomwokoa Yusufu. Na kitu ambacho kilikuwa kinawinda katanamorebo, maono aliyobeba. Sikia kijana, sikia binti, sikia mtumishi, kuna kitu Mungu amekubebesha. Dunia inakutafuta, inataka ikupige mtama, ikukate mtama, ushindwe kukifikia kile ambacho mbingu imekubebesha. Shetani alikuwa anafuruga uwaziri aliyobebeshwa ambao unamsubiria mbele, akasema siwezi, napaona pale, nataka kufika pale. Kuna mahali naenda we mwanamke, kuna mahali nimeandaliwa we mwanamke, kuna mahali pananisubiri. Oh, mimi ni mtu fulani kwenye jamii hii, ile nafasi niliyoandaliwa nianzeje? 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 Haleluya! Hofu ya Mungu, hakuna anayemuona. Akasema nianzeje? Nifanyeje uovu huu? Simkosei babangu, nimkose Mungu. Naanzaje? Nikuheshimu wewe, nimkose Mungu? Wapi na wapi? Inawezekanaje? Mwingine naye anasema hata bara angenipa nyumba iliyojaa fedha, iliyojaa kila kitu, siwezi mvuka mpaka wa Mungu. Hata wangenipa mabilioni ya hela, hata wangenijazia makontena ya hela, siwezi vuka mpaka wa Mungu. Haleluya! Siwezi vuka mpaka wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Watakatifu, jina la Bwana libarikiwe. Watakatifu, jina la Bwana libarikiwe. Alafu Mungu ni mwaminifu. Akijua umevuka kwa kupita pembamba, lazima kuandalie manono ambayo dunia itajua kuna binadamu anaishi. Lazima. Ni Mungu mwenye wivu. Nakwambia, nasema hivi, mapito na changamoto ni za kitambo, ni za muda tu. Kesho yako inang'ara kuliko dhahabu. Kesho yako ni hiyo. Kesho yako ni ya shangwe. Kesho yako ni vifijo na nderemo. Anasema sivuki. Akasema tazama, anamchukua anasema angalia, nitakupa na hiki, nitakupa na hiki, njoo mlima huu, njoo mlima huu unilanie Israeli. Walani Israeli wanaokuja. Njoo hapa, njoo hapa unilanie. Nakupa na hiki na hiki na hiki. Anamwangalia, alafu anaenda mbele za Bwana. Anasema Mungu sikia, nimeambiwa nitapewa hivi vyote, nilani. Alafu anashangaa Roho Mtakatifu ameibuka ndani yake. Anasema maneno ambayo hata yeye hajapanga. Biblia inasema akatunga mithali. Pale pale ilikuwa inatokea. Anasema namlanije Israeli aliyebarikiwa na Bwana.
Na waona wanakuja kama nguvu za nyati, wana nguvu kama nguvu ya nyati. Aika rakasekorobosebo. Anasema wana nguvu kama nguvu ya nyati. Nyati ambaye akipiga unafikiri amechoka maana amepiga sana. Unaambiwa akirudi nyuma, anapopiga ya pili ana nguvu kuliko ile ya kwanza aliyopiga. Kwa nini? Akirudi ana renew nguvu maradufu kuliko aliyokuwa nayo. Usiogope, ni jeshi la Bwana. Tuna nguvu kama nguvu za nyati. Hata tukijaribiwa, hata wakitusomea, hata watuzogoe, tukinyanyuka tunawaka kama jua. Etanare korobosebo, rakase korobosebo. Tunadharaulika leo, lakini kesho watatusalimia za hapa. Lazima kesho yako itang'ara. Kesho yako iko. Hicho kipindi unachokipitia ni cha muda tu, na huanzi wewe, wako waliotangulia. Tunajifunza Mungu alivyowashindia mbele. Simama juu, dakika zangu zimeisha. Tukutane kesho. Simama juu. Simama juu. Imani hai lazima ilete mabadiliko. Imani hai lazima ilete matokeo. Imani hai lazima ilete msimamo. Imani hai inatengeneza hofu ya Mungu ndani yako. Haijalishi mume wako hakuoni, haijalishi viongozi wako wa dini hawakuoni, haijalishi hakuna mtu anayeona. Oh, ni kiwango kikubwa cha imani kufika mahali ambapo nasema hakuna mwanadamu ameona, Mungu ameona. Nakumbuka kijana mmoja, kakangu mmoja kijijini nilikozaliwa, wakawa namuuliza yule kaka, mbona hatumuoni kufundisha Sunday school? Mbona hatumuoni tena kifundisha? Kumemkuta nini? Mtu mpole, mtu mtulivu, mtu ambaye alikuwa mnyenyekevu kwa Mungu. Mbona hatumuoni? Mbona hatumuoni? Mbona hatumuoni? Mbona hatumuoni? Wababa kadhaa wakatoka wakaenda kumuuliza, wakasema tuna shida, kijana wetu hatuja kusikia kwa baya lolote, hatujasikia kwa ovu lolote. Kulikoni umetelekeza watoto? Kulikoni huwafundishi watoto? Aliongea neno moja, tukupa tafsiri yake. Akasema batata nilofeni. Akasema baba zangu nimejichanganya, nashindwa kusimama mbele za Bwana, nakosa ujasiri. Anasema nimefanyiwa mazingira magumu, nimejikuta nimekwama, siwezi kuwa na ujasiri wa kusimama mbele za Bwana, siwezi kuwa na ujasiri wa kufundisha. Lakini sikia kanisa la leo, mtu anaweza kutoka kwenye uzinzi leo, kesho anasimama madhabahuni anashika maiki kwenye kwaya, kesho anasimama anahudumia. Sikia, sikia, imani yako hiyo ni butu, imani yako imekufa. Imani hai lazima itengeneze nidhamu ya kiroho. Imani hai hata kama umerudi nyuma inakunyanyua, inasema inuka, tubu, tengeneza, songa mbele. Huwezi kujikauka tu na utumishi, no, lazima utatafuta uso wa Bwana. Itanarekorobosebo rakasekorobosebo. Oh, ninakutamania imani hai. Oh, Mungu nihurumie, menileta mlimani hapa, nihurumie. Ninatamani imani hai iumbike kwenye moyo wako. Ninajua tuko mikoa mbalimbali ya Tanzania, kila mmoja akitoka na imani hai tutawasha mashamba ya Wafilisi. Tanzania yetu haitakuwa ile, makanisa hayatakuwa yale, oh, hayatakuwa yale. Lazima kutatoka moto, mlipuko wa injili, mlipuko wa uamsho, mlipuko wa mabadiliko ya kiroho yatakayoliheshimisha jina la Mungu wetu duniani. Funika macho yako niombe. Funika macho yako niombe. Usipate mtihani kwa hali unayoipitia. Yuko jemedari, yuko mwamba anayekuona sirini, anayezijua changamoto zako. Ni kitambo tu, ni kitambo tu, ni kitambo tu, ni kitambo. Oh, kesho yako inang'ara, kesho yako inang'ara, kesho yako inang'ara, kesho yako inang'ara. Watatafutana tafutana, wataulizana ulizana, watasema ni yule yule tuliyemfahamu, ni yule yule, wengine atasema ni mwingine. Utasimama kwa ujasiri kama yule kipofu aliyesema, msihangaike, ni mimi mwenyewe niliyekuwa omba omba, leo ninaona, leo ninaona. Ni mimi mwenyewe niliyekuwa kahaba wa kutupwa, leo namtangaza Yesu, leo amenibadilisha. Ni mimi mwenyewe niliyeshindwa na tabia za dunia hii, leo Bwana amenibadilisha, leo Baba amenigeuza. Ni mimi mwenyewe niliyekuwa na hofu na kukwama na kuferi kwingi, leo Yesu amenitendea. Oh, kesho yako inang'ara.
Natamani kuomba kwa ajili yako. Isabobobobobobo rakasekorobosebo. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, shuka sasa kwenye chepo hii. Baba kagua, Jehova kagua. Baba, tuko kwenye paredi yako, tuchunguze, tukague kabla hujarudi mawinguni. Liweke sawa kanisa, hatanarekorobosebo, liweke sawa kanisa, ni kanisa lako. Natamani kuomba na mtu mmoja. Oh, natamani kuomba na mtu mmoja anayesema niko hapa Bwana, niko hapa Baba, nahitaji matengenezo. Niko hapa nimetambua nashindwa kukaa uweponi kwako. Niko hapa nahitaji matengenezo. Kama unatamani niombe kwa ajili yako, kuna jambo nataka Yesu atengeneze. Kuna hatua za imani zimeyumba, kuna mambo hayajaenda vizuri. Inua mkono wako niombe kwa ajili yako. Inua mkono wako niombe kwa ajili yako. Kama upo, nyanyua tu mkono wako, nyanyua tu mbele za Bwana, nyanyua tu mbele za Bwana. Oh, aonaye sirini atakujaza, aonaye sirini atakubadilisha, aonaye sirini atakubeba, atakuwezesha, atakuvusha kwenye vikwazo hivyo. Yeye peke yake, haijalishi dhambi imeacha harufu mbaya, ana sabuni safi itakayoachilia marashi. Hutakuwa yule wa kuzogolewa tena. Inua mkono wako niombe kwa ajili yako kama upo. Inua mkono wako niombe kwa ajili yako kama upo. Sante Yesu wa Nazareti, uliye hai kwa ajili ya wote wenye mwili, katika jina la Yesu wa Nazareti, ifanyie wepesi miguu hiyo katika jina la Yesu wa Nazareti. Naomba usogee mbele uliyeinua mkono wako, sogea mbele, songa mbele, songa mbele uliyeinua mkono wako, sogea mbele uliyeinua mkono wako, njoo tu mbele. Mheshimu Mungu, usiwaogope wanadamu. Mheshimu Mungu, usiwahofu wanadamu. Mungu anastahili kuheshimiwa kuliko hao wanadamu. Wasikuzuie kukutana na nguvu za Mungu. Sogea mbele uliyeinua mkono wako, sogea mbele niombe kwa ajili yako. Unajua kabisa yamkini hata ulikuwa umeokoka vizuri, umerudi nyuma. Inawezekana njia zako na mwendo wako unashindwa hata kuomba, huwezi hata kuomba nusu saa, hata dakika 10 unashindwa. Wakati wote shetani anakupa kupiatila kwenye simu tu, lakini huna nafasi ya kuomba, huna nafasi ya kusoma neno. Dunia imekuteka, dunia imekumiliki, dunia inakupelekesha, dunia imetafuna heshima yako na utu wako. Songa mbele niombe kwa ajili yako. Songa mbele niombe kwa ajili yako. Huwezi jua, huwezi jua kwa nini kongamano hili lipo. Huwezi jua, pengine limeandaliwa kwa ajili yako tu. Mungu anazijua siku zako za baadaye. Anatamani alete mabadiliko, anatamani alete nguvu zake kwako. Songa mbele niombe kwa ajili yako. Songa mbele niombe kwa ajili yako. Yes. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Natamani niombe kwa ajili yako. Natamani niombe kwa ajili yako. Kama yupo mchungaji Uwezo na mchungaji Upendo, naomba wasogee mbele niombe, tuombe pamoja. Mchungaji Uwezo na mchungaji Upendo pale walipo, kama wapo, naomba msogee tuweze kuomba pamoja. Tuweze kuomba pamoja. Kama mupo mmefika, msogee tuweze kuomba pamoja. Naomba weka mkono wako kwenye kifua namna hii. Weka mkono wako kwenye kifua namna hii. Weka mkono wako kwenye kifua namna hii. Uliyeko kwenye kitu usiache kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ni mnyunyizi wa kweli, ana haja na wewe, ana kitu na wewe, ana jambo na wewe. Usiache kuomba, endelea kuomba tu, endelea kuomba. Usiache kuomba kule nyuma, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Aliyemtetea Yusufu, aliyemtetea mtumishi wa Mungu Joshua, aliyewatetea watumishi wa Mungu akina Musa, aliyekwenda nao, aliyewashindia akina Danieli, yuko kwenye ukumbi huu, yuko kwenye chepo hii, ana nafasi ya kufanya vitu na wewe. Alifanya na vizazi vilivyopita. Leo ni zamu yako, leo ni zamu yangu. Mungu akutumie, Mungu anitumie, Mungu atende kwako, Mungu atende kwangu. Uliyeko hapa mbele, sema na mimi maneno haya, sema: Bwana Yesu, nimesogea mbele zako jioni ya leo. Nina hamu na wewe, nina kiu na wewe, nina shauku na wewe, nazihitaji nguvu zako, nahitaji nguvu zako, nahitaji nguvu zako. Ninajua kabisa Bwana Yesu, bila ya wewe siwezi, Bila wewe siwezi, bila wewe nimeferi, bila wewe nimekwama. Yesu, nikwamue, nitoe nilipo, nitoe kwenye korongo hili, nichomoe kwenye shimo hili la uharibifu, nivushe Bwana Yesu, nipeleke viwango vingine, nipeleke viwango vingine, nipeleke viwango vingine, nipeleke viwango vingine, katika jina Yesu, katika jina Yesu. Achilia nguvu ya Roho Mtakatifu iwe msaada kwangu, iwe ushindi kwangu, kwa jina la Yesu. Kanisa zima twende tuombe. Uliyeko hapa mbele endelea kuomba. Jiombe nguvu za Mungu zije kwako. Omba Roho Mtakatifu aje na nguvu zake kwako, ili akushindie, ili akutetee, ili akujaze. Rakaseko robosebo, rakaseko robosebo. Yesu wa Nazareti, achilia nguvu, achilia nguvu. Damu yako Yesu Kristo, uwezo wako, damu ya Yesu na moto, damu ya Yesu na moto, damu ya Yesu na moto. Na achilia moto, na pasua vifungo vyote, na pasua vifungo vyote, na pasua vifungo vyote kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Na achilia moto, na achilia moto, damu ya Yesu na moto, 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 moto. Na achilia damu, na achilia damu, na achilia damu, na achilia damu. Rakaseko rikaboria naseko rakaseko robosebo. Na achilia damu, na achilia damu, na achilia damu, damu ya Yesu na moto, damu ya Yesu na moto. Katanareko, na pasua vifungo vyote kwa damu ya Yesu. Na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto. Enyi roho za mateso, nguvu ya mateso, nguvu ya magonjwa, roho za mateso, vifungo vyote haya, na pasua kila kifungo, na pasua kila kifungo kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Na achilia damu ya Yesu na moto, naachilia damu ya Yesu na moto, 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 moto. Naachilia moto, damu ya Yesu na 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 moto, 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 moto. Na pasua kila kifungo, na pasua kila kifungo, na kipasua kila kifungo. Achia nafsi yake, roho yake, toka umwache, toka umwache, toka umwache. Shetani mlaniwa, haya, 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 toka umwache, toka umwache, toka katika jina la Yesu Kristo. Naachilia damu, naachilia damu ya Yesu na moto, damu ya Yesu na moto, damu ya Yesu na moto. Rakaseko, rikaseko, rapopopopopopopo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, damu ya Yesu na moto, damu ya Yesu na moto. Na pasua vifungo vyote, naachilia damu, naachilia damu, naachilia damu, naachilia damu. Shetani mlaniwa, achia, achia nafsi yake katika jina la Yesu Kristo. Naachilia damu ya Yesu. Rekoseko robo, rakaseko robo, damu ya Yesu na moto, damu ya Yesu na moto, nguvu, nguvu, nguvu katika jina la Yesu Kristo. Naachilia moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rakaseko rekokokokoko rapo randaseko rapo popopopopopo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na pasua vifungo vyote, na vipasua vifungo vyote, na vipasua. Toka umwache, toka umwache katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naachilia damu, naachilia damu. Shetani umeshaandikiwa mene mene tekeri na peresi. Ufalme wako umeisha, umeisha, umeisha. Achia nafsi yake na roho katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na pasua vifungo vyote, naachilia damu, naachilia damu, naachilia damu, naachilia damu, naachilia damu, na pasua vifungo vyote kwa mamlaka. Yes. Haleluya. Tetanamoremo rakaseko, tetanamoremo rakaseko. Haya, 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 haya. Toka umwache, toka Na kupasua shetani mraniwa, na kupasua shetani mraniwa, na kupasua shetani mraniwa. Hayatoka, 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 hayatoka kwa mamlaka ya damu Yesu na moto, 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 moto. Umekwisha, umekwisha, umekwisha shetani mraniwa. Toka umwache, toka umwache, toka umwache, toka umwache, toka umwache, toka umwache. Na pasua kila roho isabo rakaseko umeshambulia maono yake, unashambulia ndoto zake. Toka umwache, toka umwache katika jina la Yesu Kristo. Yes. Naomba inua mkono wako moja mpaka kule nyuma. Inua mkono wako moja mpaka kule nyuma. Mpaka kule nyuma. Mpaka kule nyuma. Inua mkono wako moja namna hii. Twende mbele za Bwana. Twende mbele za Bwana. Oh, terena kosebo. Rebo rakaseko, rakaseko. Naona nguvu za Mungu zinashuka, zinashuka nguvu za Mungu, zinashuka nguvu za Mungu. Pokea hiyo nguvu ndani yako, pokea hiyo nguvu ya imani ndani yako katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu kwa damu ya Yesu, katika Roho Mtakatifu. Baba, sante kwa siku ya leo. Mungu, achilia mafuta ya Omega kesho, achilia mafuta ya Omega kesho, achilia mafuta ya Omega. Rekose morebo randase korobo shandarana kosa anamore morianaseka anamore morianaseka anamore morianaseka. Oh Baba, nashindwa kutoka madhabahuni kwako, naiona nguvu yako, naona nguvu yako. Kuna taifa unarivusha, kuna taifa unarivusha, kuna taifa unarivusha. Resana moremo, kuna kizazi unakiandaa. Itanare korobosebo, kuna watumishi unajiandalia. Yesu wa Nazareti, achilia nguvu, achilia nguvu katika jina la Yesu Kristo. Yes. Raseko robosebo, raseko robosebo, riaseko robosebo, riaseko robosebo, riaseko robosebo, henare korobosebo, randamore moria nase korobosebo. Pokea nguvu, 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 pokea nguvu.
Rikokotara bosakatara. Ribobo sakatara.
Korobosebo, rabopopopopopopo, ripopopopopopo, rapopopopopopo, repopopopopopo. Mwagiko, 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 mwagiko wa Roho Mtakatifu na nguvu zake, Roho Mtakatifu na uweza wake.